Spika. Na corruption ilikuwa ya hali ya juu sana pale, Mheshimiwa Spika. Na mimi nataka kusema Wamuthende, tumekukaribisha kama mheshimiwa katika bunge hili, lakini ni vizuri usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa.
Yes, KJ. Yes. Yes, KJ.
Wakati wa uchaguzi ujayo wa mwaka 2027,
Order.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hapo jana viongozi ambao walishinda kwenye uchaguzi mdogo wa mwezi uliopita waliweza kuapishwa kule kwenye bunge la kitaifa. Lakini watazamaji wangu, wakati hawa viongozi walikuwa wanaapishwa, kuna mambo ambayo yaliweza kutokea, kwa sababu katika huo uchaguzi mdogo ambao ulishuhudiwa hapa nchini Kenya mwezi wa 11 tarehe 27, kuna baadhi ya maeneo bunge ambako wananchi wamekuwa wakilalamika, viongozi wamekuwa wakilalamika ya kwamba uchaguzi haukufanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa, baada ya zile ghasia na fujo ambazo ziliweza kushuhudiwa. Na hapo jana kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa wakati spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa anaendesha hilo zoezi la kuwaapisha viongozi kama vile Leonard Wamuthende, yule mwingine kutoka kule Kasipul, Boyd Were, na pia yule mwingine kutoka kule eneo la Malava. Mtazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupeleke pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali ilikuwa hapo jana wakati hawa viongozi wa Broad-Based Government walikuwa wanaapishwa kama wabunge, waweze kufanya kazi rasmi ama waweze kuanza kazi zao rasmi. Kabla sija kupeleka pale mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
kuna wakati pia mimi nilikuwa hapo, nilichaguliwa pia na by election, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukweli ni kwamba hao wabunge ambao wameingia siku ya leo, nataka kusema kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwa uchaguzi mdogo ambao ulikuwa unaendelea katika taifa letu la Kenya, hasa tukiangazia pale kwetu Mlima. Pesa zilimwagwa na magunia, Mheshimiwa Spika, na corruption ilikuwa ya hali ya juu sana pale, Mheshimiwa Spika. Na mimi nataka kusema Wamuthende, tumekukaribisha kama mheshimiwa katika bunge hili, lakini ni vizuri usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa.
Yes, KJ. Yes. Yes, KJ.
Wakati wa uchaguzi ujayo wa mwaka 2027.
Order. There is a point of order, Koimburi. Take your seat. Yes, KJ. What's your point of order? Take the mic.
Mr. Speaker, I want you to find Honorable George Koimburi completely out of order. It is only very recently that this gentleman was forgiven by this house for making utterances that he cannot substantiate. Mr. Speaker, this gentleman is in the habit of putting this house in great disrepute, making claims that cannot be substantiated. There is no place in this country called Mount Kenya. We have a Kenya, one united Kenya. And the win in Mbeere North is an indication that Kenyans do not care for tribalism, they do not care for sectionalism, they do not care for the kind of politics that they are promoting. So, Mr.
Order.
Speaker, this gentleman must be found completely out of order for bringing total disrepute to this house by making very inflammatory and unbased.
Point made. Koimburi, wind up. Koimburi, wind up.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninasema hivi, kwa wale ambao wamechaguliwa kwa uchaguzi mdogo ambao uliopita, mimi nawakaribisha kwa roho mzuri, lakini ni vizuri kusema ukweli, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Wamuthende, usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa.
Order, KJ, order.
Wabunge wanaweza kukudanganya na ujipate utarudi kwa hii nyumba. Mheshimiwa Wamuthende, tunakupenda na tunakuheshimu kwa zile kura kidogo ambazo ulitushinda nazo. Kura 400 sio kura ya kujidai nayo, sio kura ya kujipigia kifua. Mheshimiwa Spika, lazima Wakenya waambiwe ukweli. Ni wakati wa kusikiza ground, ni wakati wa kutohonga watu, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mheshimiwa Spika, hatutaki udanganyifu katika taifa letu la Kenya wakati tunaendelea na uchaguzi wa mwaka 2000.
Your time is up. Order. Order, Didmus. 1 minute.
Mheshimiwa Spika, asante sana.
Yes, Millie Odhiambo, what's your point of order?
Mr. Speaker, I don't think it is in order for Honorable Koimburi to be casting aspersions on new members when there is actually no, even there is no case that is challenging their win. But more fundamentally, Speaker, he's asking the members to go and listen to the ground. When he failed to listen to his own wife, Mr. Speaker, he was listening elsewhere. He needed to have listened to his wife, first of all. He must listen to his wife before he listens elsewhere. Is he in order?
Order. Order. Didmus.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii.
Order. Order, Didmus. Honorable Koimburi, let's not escalate this. You know, when you hurl stones at your colleagues, those are some of the consequences. But I want to remind you that in our democracy, we have had a case here in the 8th Parliament where members in Wajir tied and we went to a by-election. We had a member called Sugo Major from Garissa. He won by a majority of 2 votes and served a full term. In our democracy,
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana kule kwenye bunge la kitaifa, na wabunge kutoka kwenye upande wa United Opposition bado wanaendelea kulalamika kwamba ule uchaguzi ama zile by elections hazikufanyika kwa njia ya haki na usawa, hasa kule maeneo ya Mbeere North pamoja kule Malava ambako United Opposition ilikuwa na matumaini kabisa ingekuja kushinda kwenye hizo nafasi mbili, lakini vile ambavyo mambo yalikuja kufanyika baada ya viongozi wa UDA kuingilia kati ni jambo ambalo halijawafurahisha kabisa, kwa sababu kama sio viongozi wa UDA kuleta fujo na ghasia, kuingia kwenye vituo vya kupiga kura, kuingia kwenye vituo vya kuhesabu kura, basi the United Opposition, watazamaji wangu, ilikuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda kwenye hizo by elections katika hayo maeneo mawili, kule Malava pamoja na kule Mbeere North. Sasa watazamaji wangu, baada ya huo uchaguzi mdogo kukamilika, kuna viongozi ambao sasa hivi wapo taabani. Kuna huyu ambaye alikuwa anagombania hicho kiti cha eneo bunge la Mbeere North ambaye ni Newton Karish na mwenzake Duncan Mbui. Hawa wawili watazamaji wangu ni wawakilishi ama walikuwa wawakilishi wa wadi, walikuwa ma MCAs kabla hawaja resign na kuamua kung'ang'ania kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Na sasa watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa spika wa bunge la kaunti ya Embu County ni kwamba sasa hizo nafasi mbili za uwakilishi wa wadi ama nafasi za ma MCAs zimeweza kutangazwa vacant, na huenda kuna by elections zingine ambazo huenda zikafanyika kule Mbeere North ili hawa viongozi nafasi zao ziweze kupata viongozi wengine. Mbeere North Embu Speaker Josiah Thiriku declares 2 MCA seat vacant, setting stage for by-elections. Newton Karish and Duncan Mbui both resigned to contest MP seat. So inamaanisha kwamba wakati wali resign zile nafasi zao zilibaki bila kiongozi yoyote, na sasa baada ya wao kuresign inamaanisha kwamba zilibaki zikiwa hizo ofisi haziko occupied, na sasa huenda kuna by elections zingine huenda zikafanyika ili viongozi wengine waweze kupata hizo nafasi. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini bado the United Opposition inazidi kujipanga ione kana kwamba ita challenge ama kuoverturn huo uchaguzi wa yule mbunge kutoka kwenye eneo bunge la Mbeere North pamoja na kule Malava, kwa sababu haya maeneo mawili watazamaji wangu ndio wananchi wanazidi kufuatilia kutaka kujua United Opposition itafanya vipi, kwa sababu kila kitu kilionekana vile ambavyo kilifanyika, ghasia, fujo, viongozi wa UDA wakaingilia uchaguzi, wakaleta maofisa wa polisi ili tu kulinda na kuhakikisha kwamba wale candidate wao waliweza kushinda. Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.